Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asubuhi hii nimeletewa video inayoonyesha kumbukumbu, makumbusho ya nyumba ambayo amezaliwa Mzee Abeid Amani Karume Zanzibar, na hapo kuna nyumba na kuna mnara, na huo mnara umeandikwa maandishi. Hii video kaniletea katika watu ambao wanafuatilia sana maktaba, na nadhani imemsukuma kuniletea video hii kwa sababu wiki iliyopita ilikuwa wiki ambayo tumefanya kumbukumbu ambazo kwa hakika watu wanaostahili kutunza kumbukumbu za historia ya nchi yetu wamekabidhiwa, lakini kwa bahati mbaya naona kazi hii hawaifanyi sawa sawa. Wiki iliyopita nimefanya kipindi kimoja mbele ya soko la Kariakoo kuonyesha kumbukumbu ilikuwepo pale Kariakoo katika maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini haijawekwa na hakuna mtu yeyote anayejua kama pale nini kilipitika wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika wakati wa miaka 1950. Sasa hakupita muda kama siku mbili tatu zilizopita, kuna mtu akaniletea jiwe la kumbukumbu ya nyumba ya Sheikh Suleiman Mtumwa, ambayo nyumba hiyo Mwalimu Nyerere alifikia na kulala hapo mwaka 1954. Ukilitizama jiwe lile limechoka na wala haliakisi historia na hadhi ya baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi mimi nikaandika makala nikauliza, nani hasa ana jukumu la kutunza historia ya Tanzania? Hiyo video ya nyumba iliyozaliwa Karume nitaiweka hapa na nyote mtaiona, ili muone kwa macho yenu mwenyewe na mumsikie yule aliyepiga video akieleza hali iliyoko hapo ya nyumba ile. Hakika mimi nimeshtuka. Leo sisi tuna Nyerere Day, tuna Karume Day, tunaadhimisha kumbukumbu ya mapinduzi, tunaadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika, na waliopigania kama viongozi wa uhuru huu wanafahamika. Sasa iweje kuwa hizi historia zao leo ziwe hazina maana yoyote? Unatizama nyumba Karume ile ni msitu, unautizama ule mnara, mnara unasema ulijengwa na Naushad, alafu yule anaeleza anasema yeye hamjui Naushad ni nani. Na katika kumbukumbu hii ya mahali pozaliwa mzee Karume kuna jiwe kubwa ambalo anasema liliwekwa na Balozi Ali Amani Karume na linaeleza historia ya mzee Karume kwa ufupi, lakini yote limezungukwa na majani pori, limezungukwa na pori. Mimi imenishtua sana, na pengine hawa wanaoniletea vitu hivi hawaniambii kama Mohamed, hii hebu waeleze watu, lakini wanajua kuwa mimi nitakapoiona ile sintokaa kimya, nitasema kitu, na huenda kusema kwangu kukasaidia. Mimi nitaeleza kitu kimoja hapa. Watu hulaumu husema Mohamed hawezi kuhadithia Historia ya Tanganyika lazima atawataja kina Sykes. Naam. Unaweza vipi usiwataje na hawa ndio walikuwa waasisi wa harakati za uhuru? Mimi Bwana Ali alipovunja nyumba ya Abdu Sykes, ambayo hiyo nyumba ndio aliishi na Mwalimu Nyerere, nyumba kihistoria kabisa, mtaa wa Stanley wakati huo, sasa hivi ni Agre, kaja kubadilishwa jina ikawa Maxim Bwana, lakini hata kibao cha Maxim Bwana kijawekwa na mtaa wa Sikukuu. Hakuna mbia kama ile nyumba anavunja. Mimi nimepita tu siku moja pale nje, miaka mingi imepita, ilikuwa katika miaka 80 ile, nakuta mabati yamezunguka, ghorofa linajengwa pale. Mimi pakuniweka moja kwa moja mpaka kwa Bwana Ali. Na alipoingia, nilipomwamkia, nadhani uso wangu aliuona, kajua Mohamed hapa kaja na jambo huyo. Na ile jambo sio zuri, ile jambo leo kaja na jambo la shari huyo. Kwa hiyo naye alikuwa na namna yake kuniangalia. Naam, unasemaje? Nikamwambia baba, tukikupeleka mahakamani utatuona sisi wabaya. Akaniuliza, nipeleke mahakamani nimefanya nini? Nikamwambia wewe unavunja nyumba ya kihistoria ya taifa hili. Nyumba gani nimevunja mimi? Nikamwambia nyumba ya Bwana Abdu. Akanyamaza kimya. Sema kweli, navunja, najenga nyumba nyingine. Nikamwambia baba, unavunja monument. Unavunja monument ya historia ya nchi hii, unakwenda kutia nyundo. Kakaa ananitazama. Ndio bwana, nimevunja. Sasa utavunjaje? Akaniambia nimevunja kwa sababu nataka kuiendeleza ile nyumba, nijenge ghorofa, nipangishe, nipate pesa. Nikanyamaza kimya. Nikamwambia baba, umefanya kosa kubwa sana. Pale historia iliyokuwa pale ni historia kubwa. Asema sawa, nakubali. Lakini wao wenyewe historia hii hawaitaki. Sasa mimi nifanyeje? Mimi nitasubiri wao bwana? Sasa hii ndio hali. Lakini nani alitusema saitaka historia ya Mwalimu Nyerere? Nani asiyotaka historia ya Mzee Karume? Kiasi ambacho kuwa tunaacha hivi vitu vinateketea hivi. Na sisi ndo tupo ambao tumewaona angalau haulopigania uhuru wa Tanganyika. Lakini nadhani hichi kizazi changu na cha mwisho, tutakapoondoka sisi, hawa watakaokuja ndio watoto wetu. Wao wanasikia tu kutoka kwetu, kwa sababu tunahadithia. Watakuwa hakuna watu tena kuhadithia habari hizi, historia hii. Historia hii itakufa. Na tutakuwa sisi ni taifa ambalo halina historia. Mimi nimefika Washington, nimeona George Washington Memorial, kumbukumbu yake. Basi nimekuta mpaka meza aliyokuwa anakulia chakula yeye na mkewe pamoja na sahani walizokuwa wanatumia wamehifadhi. Historia zaidi ya miaka 200. Historia yetu miaka 50 inatushinda. Basi hili ndio jambo ambalo nilitaka lau kama kwa muktasari niliseme kuwa hakika inasikitisha. Inasikitisha na inabidi hao ambao wana jukumu la kuhifadhi historia ya Mzee Karume watizame. Waende wakapatizama pale mahali na wafanye lile ambalo linatakiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.